Ni mavazi sita ambayo Hamisa Mobetto alipendeza nayo katika sherehe zake zote zilizopita. Hili ni vazi ambalo tayari tulishafanyia review, nadhani mnalikumbuka ile siku engagement ndio vazi ambalo aliveshwa nalo pete. So hapa tutaenda haraka haraka tu. Yes, so mambo yalikuwa ndo hivyo, mtaona hilo vazi wengi wamelisema kwamba ni baya, lakini nadhani Hamisa alipata inspiration ya hili vazi. Hebu litazame hili vazi kwanza uniambie lina ubaya gani, kwa sababu nimeona watu wengi sana wanasema hili vazi katika mavazi yote aliyoyavaa hili ndio halikumpendeza. Nadhani vitu vipya kama hivi hapa Bongo bado hatujavizoea. So nimeona kuna Mnigeria ambaye pia ameshona hili vazi na nikajua maybe Hamisa amekuwa inspired kutoka huko na hili vazi limekwenda huko katika tuzo ya Grammy. Sasa sijui mnaosema hili vazi ni baya. I don't know what do you mean guys. Mbona vazi ni zuri sana na limekaa kibunifu. So hili ndio lilikuwa vazi la kwanza la Hamisa Mobetto. Wacha tuangalie vazi lingine ambalo alilivaa katika usiku wake ule wa mahari. Na tunakuja kukutana na vazi hili hapa la kitenge. Zuri sana. Nadhani hapa alivaa sare ile ambayo watu wote walikata. Ehe, hiyo video haina quality. Wacha tutafute video ambayo inaonekana vizuri ama picture. Yes, so hili ndio vazi lake la pili na lenye pia tulishalifanyia review. Vazi ni zuri sana. Nimependa hiko ki accessory cha mkononi. In short ni kwamba kwenye upande wa kuvaa, jamani, usimchezee designer. Huyu Hamisa yukogo kwenye mambo ya mavazi na nini, urembo. So hizi sio shida zake bwana. Huu ndio muonekano wake wa vazi lake la pili hilo la kitenge kilichochanganywa na kitambaa. Tukatoka hapo katika vazi la pili tukaja kwenye vazi la tatu. Vazi la tatu lilikuwa ni hili hapa, vazi la kijani ambapo alimatch na bwana harusi, wote walivaa green na Hamisa alitokelezea vizuri sana. Kama mnavyojua mtoto ameumbwa akaumbika, kwa hiyo kupendeza katika mavazi tofauti tofauti sio shida zake kabisa. Hilo ndio lilikuwa vazi lake la tatu. Hiyo ni siku moja, nikukumbushe, siku moja tu amebadili mavazi mara tatu. Vazi la kwanza la red, vazi la pili la kitenge na vazi la tatu ni hili hapa la green. Wakati huu akiwa amemaliza shughuli yao hiyo kwa mavazi yote matatu, wakamaliza shughuli na kusubiria sasa kesho yake kwenda katika siku ya ndoa. Mahari ilipopita, kesho yake ikaja siku ya ndoa. Katika ndoa Mobetto alikuja akavaa vazi hili hapa. Yes.
Maharusi wetu sasa nendeni ndani.
Hii ndio ilikuwa gauni yake kwa ajili ya ndoa ama nikaa. Ni gauni ambayo ina heshima na ilitakiwa iwe hivyo pia, na amefunika kichwa chake kabisa, japokuwa alikuwa anataka accessories za kichwani, lakini aliziweka juu ya kiremba, na amefanya hivyo kwa sababu ya heshima ya ibada ya ndoa. Wenzetu Waislamu hawaendagi kwenye ndoa wakiwa wameacha mwili wazi, tofauti na dini ya Kikristo kutushaona mabiharusi wakiwa wameacha vifua wazi wanakwenda madhabahuni na kufungishwa ndoa, lakini kwa wenzetu Waislamu wanaheshimu sana kitu kinaitwa ibada. So hili ndio lilikuwa vazi kwa ajili ya ndoa ya Hamisa Mobetto, na vazi lilikuwa ni zuri jamani, amependeza, kila kitu kiko on point. Kiufupi ni kwamba waliweza, na huwa wanapenda kuvaa sare yeye na mume wake Aziz Ki. So hata hapa unaona wamevaa mavazi yenye rangi inayofanana. So hili ni vazi lake la nne katika mfululizo wa sherehe zake. Lakini baada sasa ya harusi ya ndoa kuisha, watu wakaondoka zao, vazi ndo hilo, tazama material vizuri. Walipoondoka zao, kesho yake ikafanyika kitchen party. Kitchen party hii haikuwa na kelele wala haikutangazwa. Unajua tena mama wa Uswahilini bana, hata kama mtoto akiwa star, lakini mama anakuwa yuko proud anapoona Waswahili wenzie wanakutana pamoja, wanarushana roho hapo. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini Hamisa aliweza kufanyiwa kitchen party hii hapa na mama yake, mipasho kama yote huko. Lakini sasa vazi ambalo alilivaa katika kitchen party ni vazi lenye asili ya Kiarabu, hilo hapo, na accessories za Kihindi fulani hivi.
Yaani mambo yalikuwa ni mengi, lakini yalipendeza sana. Accessories zilikuwa ni nyingi sana, cheni kubwa, bwana, magoldi gold yanameremeta hapo kichwani, masikioni pamoja na shingoni. Katika vazi lake la harusi na mavazi mengine ya mahari kule hakutaka kuweka makorokoro mengi, lakini kwa sababu hii ilikuwa ni sherehe kwa ajili ya wanawake, basi akawa amejipura kweli kweli na ameweka vitu extra kabisa. Huu ndio ulikuwa muonekano wake, na hilo ni vazi lake la tano. Ni vazi la tano? La nne? Ya, la nne. Hilo ni vazi la nne, na vazi la tano siku hiyo hiyo lilikuwa ni hili hapa. Katika siku hiyo ya kitchen party alibadilisha vazi na kuvaa vazi lingine hili hapa. Mimi nasema inawezekana kabisa Hamisa alikuwa ana kabati ambalo limejaa nguo kwa ajili ya sherehe zake tu, kwa sababu we, hebu niambie kwanza, hizi nguo zote ni hatari ndugu zangu. Amejua kutunyoosha, amejua kutunyooshea watu ambao wanawachekaga na kuwasema single mother, amejua kutunyooshea familia iliyokuwa inamkimbiza na kumvua wigi atikisa tu aachane na mtoto wao. Sasa Hamisa amempata ambaye wala hana shida kujibembeleza kwake ili apendwe. Huyo hapo bwana Aziz Ki amemchukua na amempenda kama alivyo. So hili ni vazi lake la kitchen party. Tazama hilo ua ambalo amelishika mkononi jamani. Najua watu tayari mshapata pacha kuiga katika harusi zenu ama sherehe zenu. Mmeshajua ni namna gani mtaingia kutokana na mavazi ambayo ideas ametupatia Hamisa Mobetto. Vazi ndo hilo kuanzia juu mpaka chini, accessories ndo hizo hapo, amevaa kiatu chake kirefu jamani. So baada ya hilo vazi Hamisa alivaa hii hapa. Hili vazi ni kwa ajili wanavaga mabibi harusi, lakini sio kwa ajili ya kwenda katika kusherehekea. Anaweza akavaa ili tu wakati wa kujiandaa, maybe yuko na bridesmaid ama anakwenda kufanya kitu fulani hivi, anakwenda photoshoot. Ndio mavazi haya mara nyingi waga yanatumika hasa hasa katika photoshoot ya mabi harusi pamoja na bridesmaids wake. Sasa Hamisa aliweza kuvaa hili vazi, sikumbuki alilivaa wakati gani. Sikumbuki kwa kweli alilivaa wakati gani, ila mimi nimekuja kuliona likiwa tayari limeshavaliwa na kupostiwa. Vazi zuri sana, limekaa kama Cinderella. Anyway, na baada ya mavazi hayo yote sasa Hamisa akaja kumaliza ili vazi tumeshapitia. Okay, ili tumeshalipitia. Na baada haya mavazi ni mangapi? Haijafika 6 kweli hayo? Nadhani mavazi yameshafika 6. Yes, mavazi yamefika 6 hayo. Yes, kabisa. Mavazi yamefika 6 na ndio mavazi ambayo Hamisa alivaa. Lakini extra mavazi ambayo yalipendeza kiukweli ni Mama Mobeto alipendeza, na yeye pia alikuwa na mavazi begi zima ya kubadilisha ili atokelezee vizuri, awe na muonekano mzuri. So hapa alipokuwa anakwenda kutunza alivaa zake gauni hilo hapo la pinki, lakini mama alivaa nguo tofauti tofauti. Nakumbuka kuna nguo nyingine pia mama alivaa, ukiachilia mbali hiyo ya pinki. I'm just trying to find the video kama nitaipata kwa haraka. Kuna vazi hili pia alilivaa. Ehe, jamani, yani mimi nimependa kila kitu katika hii sherehe kiukweli. Kuanzia mavazi, vibe, kila kitu kilienda poa. Kila kitu kilienda vizuri. Nasemaje? Wabaya wa Hamisa Mobetto kazi wanayo mwaka huu, kwa sababu kesho ndo ile siku sasa ya harusi yenyewe ile. Kesho ndo ile siku yenyewe yenyewe tunayosubiria kwa hamu kabisa tuweze kuona bonge moja la sherehe linalokwenda kufanyika. Sisi yetu macho.
Unatakiwa unukie saa zote.
Okay guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.